Hata kama unampenda kiasi gani, mwache aende. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiumizwa sana kwenye mahusiano na watu ambao waliwapenda, wakawekeza muda kwao, na mwisho wa siku watu hao wakawatenda mambo mabaya na machungu, na hivyo ikawajeruhi mioyo yao. Kwa hiyo hata kama unampenda kiasi gani, mwache aende. Unajua watu wengi wameumizwa na wakaona dunia imefika mwisho, hawezi kumpata mtu mwingine ambao ni sahihi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Leo hapa niko na mwalimu mwanasaikolojia, Mwalimu Lupimo pamoja na Madam Nelia. Tutakwenda kuangalia kisa hiki, somo hili ambalo ni zuri sana. Hata kama unampenda kiasi gani, mwache aende. Usije ukaona na kwamba hayupo tena mtu mwingine unaweza kupata. Mwache aende. Lakini pia kabla sijawakaribisha, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu hii, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana Mwalimu Lupimo.
Asante sana.
Lakini pia karibu sana na Madam Nelia, karibu sana.
Tunashukuru.
Asante sana.
Bwana, unajua asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiumizwa sana kwenye mahusiano kwa watu ambao waliwaamini wakawapa muda, na mwisho wa siku unakuta yule mtu anageuka.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Hii inakuwaje mwana saikolojia?
Ni kweli, na tafiti nyingi sana zinasema wadada wengi, kwa upande wa wadada na wanawake, asilimia nyingi sana research zinaonyesha wengi wanajiua kwa sababu ya msongo wa mawazo, lakini chanzo ni haya mahusiano kuachwa.
Ndio. Kuachwa.
Mwingine aliingia kabisa kwenye ndoa akaachwa, na mwingine walikuwa kwenye mahusiano tu kabla hata ya ndoa wakaachwa, na wengine hata ndoa imekaribia, wanakaribia kufunga ndoa, siku ya ndoa mtu haonekani.
Unashangaa mtu haonekani.
Na haya yanatokea sana na ni vitu vinavyoumiza, lakini si kwa upande wa wanawake tu, hata kwa upande wa wanaume,
Ya, ni kweli.
Ndio.
Ya.
ila kwa wanaume ni asilimia chache, ni asilimia chache, japo ni wengi pia. Wanaokumbwa na msongo wa mawazo sana ni wadada na wanawake. Wanaume wanakaza, tunatumia neno wanakaza fuvu, lakini na wenyewe wanaumia sana.
Unasema unakuta mtu anakufa kisabuni.
Kwa anakufa kisabuni.
Aise?
Lakini hapa ni ukweli, jifunze kumwacha aende. Nataka nitoe kisa hapa kwa ufupi, alafu tukisikilize vizuri na tukichambue kidogo kwa ajili ya kuwafanya hao wanaotusikiliza au huyo anayetusikiliza aelewe
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
au ajifunze kitu.
Ndio.
Bila shaka. Kwanza, kama kuna mtu hapa anazungumza naye, usifikiri dunia imefika mwisho pale akupendaye anapokuacha. Kumbuka, huwezi kubadili duara ikawa pembe tatu hata siku moja. Huwezi ukaibadili dunia ikawa tambarare hata siku moja.
Ni kweli kabisa.
Lakini kisa hiki mwaka 2016 kuna mtu mmoja, sitaki nimtaje jina, alifunga ndoa. Ningependa nitaje tu na kanisa pia maeneo pale lilipo, kwa sababu ni kisa cha kweli, na yeye alililia pia.
Sawa.
Hiki kisa tukiweke wazi pia kwa ajili ya wengine wajifunze.
Ndio.
Ndio.
Mwaka 2016 kuna kijana huyu alifunga ndoa katika kanisa la KKKT na usharika wa kanisa kuu Bukoba mjini. Baada ya wiki tatu tu
Baada ya wiki tatu za ndoa.
mambo yakawa moto za ndoa. Ndoa iliingia matatizo, binti akaondoka na kila kitu ambacho walizawadiwa kwenye send off, umeona, na harusi. Yani send off na harusi,
Na harusi.
Harusi.
akaondoka navyo binti vyote kabisa.
Kwa baada ya kufunga ndoa zile zawadi zote
Akaona kombe zote.
akaamua kuondoka nazo.
Akabeba zote akaondoka nazo. Sasa hebu jaribu kujiuliza, yani vyote. Mara nyingi huwa kuna tabia fulani za wanandoa kwenye mwaka wa kwanza wa ndoa, wa pili hadi wa tatu. Sasa wenyewe hata tabia zenyewe hawajaziishi.
Hata hawajaanza. Ni kweli kabisa.
Na mara nyingi kwenye tabia za mwaka wa kwanza wa ndoa unakuta hata majina wanaseviana majina makali, my sweetheart, wenyewe hata hizo hawajanandisa.
Aha. Kwa
Wiki tatu tu,
Wiki 3 tu.
wiki tatu binti akaamua kuchukua.
wiki tatu binti akaondoka.
Mbona ni machungu?
Umeona ni hatari.
Ndio.
Umeona akabeba vitu vyote. Alafu cha ajabu zaidi, huyu binti akaenda kwa mwanaume mwingine. Umeona?
Hatari sana.
Aise.
Na hapo haijatosha, baada ya mwezi mmoja tu Binti akabeba ujauzito.
Wa yule mwanaume mwingine alikokwenda.
Mm.
Ehe, alafu huyu
Hasa huyo inaonekana alibeba ujauzito ili kumkomoa yule mume wa kwanza.
ili kumkomoa na asimfuatilie kabisa. Wanaume huwa ni ving'ang'anizi.
Aha.
Kuna wanaume wa aina tofauti tofauti. Kuna wengine haamini kama ameachwa.
Ndiyo.
Kama kuna mtu hapa anazungumza naye ameachwa, jaribu kupima mara mbili mbili, usitafakari hivi kweli ameniacha, hivi kweli ameniacha, ili upone maumivu yako. Cha kwanza kubali, amini, accept kwamba it is true, kaondoka.
Amini. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Amini, kubali. Ukiwa unakubali kwa shingo upande, utaumia, utaendelea kuumia, utaendelea kuumia. Lakini huyu kijana chanzo cha kumkimbia
Ni kweli kabisa.
Yaani chanzo cha binti kumkimbia huyu kijana.
ni chanzo cha binti kumkimbia huyu kijana ilikuwa ni hali ya kiuchumi aliyokuwa nayo, umeona,
La.
I see.
Ndiyo.
na akaelekea sasa kwa mwanaume mwenye kipato kikubwa, umeona.
Mwingine. Mm.
Kwa hiyo manake huyu binti kumbe alimkimbia mwanaume baada ya kukuta ana kipato kidogo, akampata mwanaume mwingine ambao kikubwa.
Ndio. Ana kipato kidogo, akampata mwanaume mwenye kipato manake alifanya comparison kwamba kati ya huyu na huyu wapi nitanandi, akaenda kule.
Sasa huyu inaonekana kwamba sio alikuwa naye huyo mwanaume mpaka anakuja kukimbilia kwa huyo, alikuwa naye awali.
Sasa hayo manake tunasema ni nyuma ya pazia au ndani ya box, sijui ni nje ya box tunasema hivyo.
Ni kweli kabisa. Mm.
Lakini pamoja na hayo yote, licha ya huyu kijana pamoja na huyu mke wake aliyekuja kumtoroka, licha ya kuapa kanisani kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha, umeona, ikabidi sasa waende tena kanisani, ile ndoa ifutwe na yule kijana baki huru, kwa sababu tayari sasa yule ana mimba ya mtu mwingine, umeona.
Ndio. Eh. Eh. Ana mimba ya mtu mwingine. Ah, I see.
Sasa hapa naomba tuwatie moyo watu hawa, au niwatie moyo watu hawa, na tujifunze vitu kadhaa hapa.
Ndiyo.
Kumbuka kwamba duniani tunapita, umeona.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Ya nini kuachana achana sana, ya nini kumng'ang'ania sana mtu? Ni vizuri tu mwache aende. Sasa kuna vitu hapa tujifunze. Jambo la kwanza tuangalie kwa nini umwache aende, usimng'ang'anie, tuangalie hapo. Lakini pia cha pili, kupitia hiki kisa tujifunze. Lakini pia cha pili tuangalie, unahisi mabinti kwa nini wanakuwa wanaacha watu? Kwa nini binti huyu alimwacha? Ana tatizo au ni nini? Kuna nini nyuma mpaka binti akachukua maamuzi yale?
Kuna nini nyuma ya pazia?
Licha tu ya hiki, kuna nini? Sababu gani hasa ambazo zinapelekea mpaka iwe hivyo? Lakini pia kwa nini umwache aende?
I see. Sawa sawa.
Na jambo lingine pia ambalo tulichunguze kwa kina, tuchunguze kwa kina, nini kifanyike ili uwe na tahadhari, usije ukafunga ndoa alafu baada ya wiki tatu, wiki mbili hivi, mwezi mmoja, mambo yakaharibika.
Eh.
Nini kifanyike sasa ili uwe na tahadhari asije akamkuta mtu kama anayetusikiliza, mtu yeyote anayetusikiliza, nini kifanyike? Kwa hiyo tuangalie mambo matatu. Kwa hiyo ningependa tuanze na ili kwa nini
Ndiyo.
Yeah. Unajua bwana Mwalimu Lupimo, unajua bwana, asilimia kubwa ya watu wanaweza kawa wanaingia kwa mihemko.
ndio. Ndio. Kwa
Kweli.
Unakuta anaingia kwa mihemko, yani anaona ameshampenda pasipo kufanya utafiti wowote, pasipo kujua huyu mtu yukoje, unakuta anapata ule mwemko, ah, ngoja tu niingie naye kwenye mahusiano, huyu ananifaa.
mihemko, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna ile mihemko, unajua ni hatari sana kufanya
Ndio.
Kuongozwa na
maamuzi kwa kuongozwa na mihemko.
Ili jambo ni hatari sana.
ni kweli.
Ni vizuri ufanye maamuzi kwa kutumia akili zako kwa kina bila kuzijali hisia zako na mihemko, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo vina control decision: hisia na thinking.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri uwe critical thinker.
Yeah. Mm.
Uthink critical, tofauti na emotion hizi unafuata emotion, yes.
Mm. Yeah. Ni kweli kabisa. Lakini pia tukiangalia sababu nyingi ambazo zinapelekea mabinti pia kuwasaliti watu ambao pia waliwapenda sana.
Ndio.
Tukiangalia kwa mfano hili tukio la huyu binti aliyofanya, yani ameolewa baada ya wiki 3 anaamua kumwacha kijana kwa sababu anaona hali ya kijana ya uchumi ni ndogo, anakwenda kuolewa na mtu mwingine na kumkomoa huyo kijana, anaamua kubeba mimba na vitu kama hivyo.
Ndio. Baada ya wiki tatu tu anaondoka. Ndio.
Ukiangalia sababu ambazo zinasababisha vitu kama hivyo, kwa asilimia kubwa unakuta kuna watu ile tunasema ile compare, unakuta mtu ana compare, analinganisha, labda akiangalia unakuta kama mtu alishazoea kuonjaonja, labda alikutana na mwanaume hivi.
Compare. Kweli. Comparison. Anakuwa ana compare huko, huyu alikuwa Hivi, mbona huyu anifanyie hivi?
Mm, Alikuwa ananifanyia hivi ehe.
Kwa anaona aangalie ile sehemu ambayo anahitaji yeye.
Eh. Ya, tutolee tu mfano, unakuta labda mwingine alikutana na mwanaume ambaye labda mwanaume alikuwa anapenda kumtoa out kidogo, anamletea chips kidogo,
Mm. Mm-hmm. Lakini huyu ni ye, huyu yeye ni kupambana, ni mwendo wa kupambana tu.
kupambana
Yaani hapa ni mwendo wa kupambana kweli kweli.
Unajua asilimia kubwa, lakini pia mwalimu Lupimo, naona watu wengi wanapenda sana kudanganywa, hasa mabinti.
Mm.
Yaani hata kama nani anapenda tu mwambie tu, usimwambie bwana hapa ndio tunatakiwa tupambane, yani hawanapenda zile njia za shortcut zile.
Ni kweli. Yaani
Sasa hicho pasipo kujua hicho kitu ni kibaya sana.
ni kibaya mno.
Yeah. Kwa hiyo ile tunasema ile kama alishazoea kucompare comparison.
Labda Madam Nelly hapa atusaidie kwa sababu ni binti na anaelewa haya mambo kwa upande wa mabinti.
Mm. Eh. Anaelewa.
Unahisi labda ni mambo gani hasa ambayo wanawake mpaka wanashawishika kiasi hicho?
Mm. Kama
Labda kwa kwani atuambie pia na yeye.
eh.
Lakini kwanza nianze kwa kuwasihi wanawake au wadada kwamba usifanye makosa, usifanye kosa kama hili la kumkompea mume wako na mume mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lina madhara makubwa sana. Na kama tunavyoona madhara yake linaelekea labda linasababisha au linapelekea ndoa nyingi zinavunjika.
Mm.
Kwa sababu inaonekana kwanza wewe inakupa sifa ambayo ni mbaya.
Mm.
Inaonekana ulikuwa mchepukaji, labda wewe umefanya comparison ukaona kwamba huyo mwanaume ambaye upo naye labda hakuridhishi, labda ni kwa vile wewe umezoea mume mwingine yule ambaye alikuwa anakuridhisha. Sasa unajikuta unafanya comparison tena mbaya zaidi, unakuta labda mtu anafanya comparison hiyo mbele ya mume mwenyewe. Sasa anasema da, nimemkumbuka fulani, ndio maana tu yeye nilivyofanya hivi labda ananiletea zawadi, nimenuna kidogo hivyo,
Mm. Kwa kumtamkia kabisa.
Mm.
anamtamkia mbele yake.
Mm.
Kwa hiyo tayari hata kama mume alikuwa na ile nia ya kuendelea kuwa na wewe au kufanya kitu, anaumia sana moyo.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo useme kwamba huyo mdada ambaye amefanya ile tukio, seme kwa namna moja ama nyingine, labda ni kwa sababu ya kufanya comparison.
Mm.
Tunaweza tusijue labda kuna nini ndani ya nyuma ya pazia,
Mm.
Mm.
labda amefanya vile, tuseme ameolewa naye tayari, lakini huyo mtu labda alikuwa naye awali au amefanya vile kumkomoa, kwa hiyo kafanya hivyo.
Mm. Mm. Unajua kuna jambo lingine pia hapa kwa mabinti niwape tahadhari.
Ndio,
Mm.
Huwa wana tabia ya kuangalia title ya mtu.
ni kweli kabisa.
Title.
Title. Unamwangalia, unamuona mtu anang'ara kweli, anang'ara, yuko vizuri.
Mwanaume ana title gani? Mm.
Yaani ukimwangalia labda tuseme ni mwanasaikolojia. Umeona?
Kama mwalimu kama wewe vile.
Kama mimi sio mchezo.
Akiangalia title kwanza mwana saikolojia.
Ehe.
Alafu kametokea kama
Sasa unakuta huyo mwanasaikolojia ndo anajitafuta maisha sasa.
eh.
Lakini kule mwanzoni ilikuwa ni title, hajajua cha ndani.
Ni
Eh.
Umeona?
kweli.
Lakini pia ni jambo zuri kuwekana wazi na kuishi bila kufichiana makucha.
Ngoja nikwambie,
Sasa mabinti wengi wanakuwa wanaangalia title. Kwa hiyo akiangalia huku, hii sio title, hii hapana hapana, huku anaenda kwa huyu ni mfanyabiashara mkubwa, anaenda kule.
Mm. Eh.
Haya mambo yanagharimu sana. Ni hatari kwa sababu unaweza uka ndio Madam Nelly naona
Mm.
nikutoe wasiwasi wewe msikilizaji unayetusikiliza.
ndio.
Mm.
Siku zote sisi wanawake huwa tunapenda kuambiwa, hatupendi kuambiwa ukweli.
Mm. Mm.
Tukiambiwa ukweli tu tayari, unaona mwanamke yeye ni kweli kabisa.
Sio mchezo. Kwa hiyo hapa tujiandae kushusha vesi za uongo kwa
Kwa hiyo asilimia kubwa mnapenda kudanganya.
Kwa hiyo ni kweli, yani ukimwambia ukweli ni kosa kubwa sana la jinai.
Mm.
Lakini kwa sababu yani hapo sasa inawapelekea mpaka wanaume wanaanza kutuambia uongo.
Mm.
Labda utakuta anakwambia mimi nishajenga nyumba, yani nyumba kila kitu nimeshaweka.
Mm.
Sasa wewe uliingia kwa sababu alikwambia ni nyumba.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa at the end of the time unakuta hauna hiyo nyumba.
Kwa hiyo unashangaa unaenda kupenda nyumba badala ya kumpenda mtu.
Sasa
Eh.
unakuta tayari ameingia kachomoka kwa sababu ulimwambia una nyumba.
Mm.
Yaani mwanamke ukitaka kumkamata mwambie uongo, usimwambie ukweli. Ukimwambia ukweli, ukiona kwamba umemwambia mwanamke ukweli na yeye akaridhiana na huo ukweli na mkaendana, huyo anafaa.
Huyu anafaa.
Lakini yule ambaye umemwambia ukweli, aise, ngoja niwaambie wanawake wenzangu, wanaume wana ile tabia, wanataka mwanaume akishakupenda anataka akwambie ukweli kutoka rohoni.
Mm.
Aidha wewe ukubali kuendana naye Au ukatae.
Au katae.
Sasa na yeye akishaona kabisa amekwambia ukweli, akaona tayari umeweza kuchange vile ambavyo mlikuwa mnawasiliana, umeweza kuchange tayari, naona kwamba hapa sina mtu. Kwa hiyo bana, jifunze we mwanamke. Na wewe niwaambie wanawake bana, tuache kulinga bana. Tunajua wanaume ni wachache.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu kama amekwambia ukweli,
Kuna ile sensa ya iliyofanyika, kuna sensa iliyofanyika, tuchukulie tu Tanzania tu. Yaani wanaume hata kama wangeoa wake wawili wawili, maana kuna wanawake wengine wangebaki.
I say.
Lakini cha msingi turudi kwenye pointi yetu hapa kwamba ni vizuri kuwa makini kabla haujaingia kwenye ndoa na mtu mwenyewe.
Ndio.
Ni vizuri kuwa makini sana ili asije akakukuta ya kukuta namna hii, kwa sababu yupo anayeangalia title, yupo anayeangalia vitu, umeona, yupo anayeangalia kitu kwamba mimi nahitaji kitu fulani. Sasa akikikosa kwako atakitafuta kwa mtu mwingine, umeona, na hii inagharimu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ujifunze kuangalia kwamba anaweza akakusaidia, mnaweza mkaenda au la.
Kwa mfano tukirejelea kwenye hichi kisa ambacho Mwalimu Lupimo mwanasaikolojia ametuelekeza, hasa hapa inatudhihirishia kwamba huyu mwanamke aidha aliingia pale, labda kuna mume wake huyu ambaye alikuwa amemuoa wa ndoa kabisa, labda kuna kitu alimwambia. Sasa na yeye kuingia akakuta hakipo, baada ya wiki tatu ndo kuchomoka. Kwa hiyo unaona kwamba wanawake wanapenda sana uongo. Kwa hiyo tuwe makini wote kwenye hilo swala ili kuepukana na changamoto kama hizi.
Ya, ni kweli kabisa. Ya, ni matumaini yangu kuna kama una mwalimu kuna cha kuongezea pia.
Cha kuongezea hata kipo, lakini cha msingi ni kuendelea tu kuwa makini sana kwa huyo mtu ambaye uko naye au unataka kuingia naye kwenye ndoa. Yeyote yule unataka kuingia naye, uwe makini sana kwamba je, mtafika?
Ya.
Kweli.
Je, mnapanga mambo gani? Mnawekana wazi?
Ya. Ya, nashukuru sana Mwalimu Lupimo pamoja na Madam Nelia.
Namna hiyo.
Kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia, naamini kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia unaweza ukatuambia kwenye comment kitu gani ambacho umejifunza, ukashare pamoja na sisi, na sisi tutajibu comment yako. Tukutane kipindi kijacho, lakini pia kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo hautapitwa na taarifa pamoja na updates mbalimbali. Tunakupenda sana.